Kumbe hapo mahali watu wana fast wanakufa halafu wanazikwa panaitwaje?
Panaitwa Shakahola.
Exactly. Halafu huyu msee ako behind that Mackenzie, tunaweza mfanyia nini?
Gai.
People like Mackenzie and all other terrorists and criminals do not belong to any religion. They belong to jail.
Hapana ongea juu ya mambo ya Bwana Mackenzie.
Yesu!
What did you say?
Atuzii Mackenzie. Atuzii Ezekiel.
Rao kama mtu amepatikana guilty, si ufungwa kama Mackenzie sasa?
Hapana.
Really?
Hawa ni watoto.
Watoto wa nani?
Baba yao iko ndani ya ikulu.
Ulijuaje baba yao yuko ikulu?
Na inajulikana.
Really?
Tumeona picha yao wakiwa ndani ya ikulu. Hapa hapa. Mama wa ikulu yuko hapa. Tumeona hapa. Huyu bwana Gachietha.
Mimi sikuona lakini ni sawa. But maybe walikuwa wameitwa kwa ajili ya maombi.
Tunaombea amani. Tunaombea mvua ikuje. Wengine walikuwa kule Nyayo Stadium.
Maombi, maombi ya nini? Omba na bibi yako huko nyumbani.
Yes, I am.
So you mean Ruto na Rigathi wako pamoja na Mackenzie?
Hao ndio wameeneza hiyo dhehebu.
Lakini hata heri kila mtu angezikwa kwa kaburi yake bana.
Watu wanauawa, wanazikwa watu mtu mmoja na bibi yake na watoto yake ndani ya kaburi moja.
Allah. Allah.
Mwingine amezikwa na mama yake.
Oh my God. Hey God.
Mwingine amezikwa na babu yake.
Hayo ni magumu. Na by the way baba, kuna siku nilisikia Ruto akisema ati wewe humwabudu Mungu. Sijui alikuwa anamaanisha nini.
Baba anaabudu shetani.
Na ni ukweli ama?
Kati baba na wale nani naabudu shetani?
Mr. Jibu hilo swali, hata tuachane na hiyo topic. By the way, mazungumzo yako na Ruto yalifika wapi?
Sababu Bwana Ruto na wenzake wamekataa kutii amri na kufuata yale taratibu ambayo tulikubaliana na wao. Wamevunja hiyo mkataba. Tunarudi uwanjani. Tunarudi uwanjani.
Who did this to us?
God have mercy upon us.